Ake katika mahakama ya Nakuru, Jaji Mkuu Mwandamizi Josephat Kalo aliamrisha mbunge huyu aendelee kuzuiliwa kwa siku 7 zijazo kwenye kituo cha polisi cha Nakuru. Oscar Sudi alifikishwa mahakamani hii leo kubaini iwapo angeachiliwa kwa dhamana, ombi ambalo lilipingwa na upande wa mashtaka. Hakimu Kalo kupitia kwa njia ya mtandao alisema kuwa matamshi ya Sudi ni hatari kwa usalama, amani na utulivu wa nchi. Sudi anakabiliwa na mashtaka matano, baadhi yake yakiwa matumizi ya lugha ya matusi, kumuumiza afisa wa polisi, kumiliki bunduki kinyume cha sheria na kuzuilia kukamatwa. Zaidi ya wabunge 20 walikuwa wamefika mahakamani huku wakisema wataelekea Mahakama Kuu, kisa na maana uamuzi uliotolewa haukumfaa mbunge Sudi.
Quite a sad day that he has to remain in custody for another 7 days. It seems a bit unusual, but again, we are here, we are respecting the process, we are following the process, but at the same time, we would wish that justice is meted out without being unfair to some and maybe a bit more favorable to others.
Accepted and obliged the ruling, but we wish to confirm that we shall be moving immediately to the High Court for review. Not necessarily for Honorable Sudi's case, but most importantly for posterity and to set the law right in this country.
Want to be okay with the process. Imewekwa siku 7, tunangoja na koti tunaiheshimu, tungoje tuone process, lakini mnajua kuna ile kifungo isiyo ya kawaida, hiyo tunajua kifungo ambaye sio ya kawaida ya kuhakikisha sisi kama wajumbe, mtu unawekwa siku 10, 14, 15 bila kufuata sheria ambayo iko, lakini tunaheshimu.
Kwa upande wake, wakili wa Sudi ametaka mahakama kuamuru mbunge huyo aendelee kupokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mapema wiki hii, Sudi alisema hana lolote la kuomba msamaha kufuatia tuhuma za kutoa matamshi ya chuki, matusi na uchochezi. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.